Karibu mtazamaji wa INEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 18 Aprili mwaka 2024. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa INEC Online TV, tuanze kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ambalo linaongozwa na habari inayosema 46,000 kuajiriwa kupitia mikoa, wamo walimu 12,000, sekta ya afya zaidi ya 10,000. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Samia kutunukiwa PhD ya uchumi, ni habari ikitoka huko nchini Uturuki. Hii habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema Majaliwa atoa maagizo kwa maarasi dira ya taifa, ni habari nyingine ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tuliangalia gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani katika ukurasa huu wa nyuma kuna habari inaongoza inasema Yao aongeza mzuka Yanga. Yanga Azam za tamani fainali shirikisho, ni habari ikiandikwa katika kurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Kagera ya ng'ara Geita Prisons sare, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Habari Leo. Habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya Gunners ya Dodoma wakishangilia baada ya kushinda ubingwa wa ligi ya mabingwa wa mikoa baada kwa kuifunga Hausung ya Njombe kwa bao 1-0 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma hiyo jana. Ni mabingwa hao wa mwaka 2024. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema kikokotoo moto bunge la charuka, wabunge wataka serikali kuchukua hatua, Msukuma asema kitatengeneza taifa la watumishi wezi, Kinana apigwa swali na mstaafu asema CCM inasikia kilio itafanya kitu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine anasema mvutano TANESCO mkandarasi na athari kwa jamii, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Na nyingine nasema nyani bado tishio Moshi raia wa haha, ni habari kutoka huko Moshi Kilimanjaro. Na nyingine ikisema teknolojia ya kisasa kupima saratani hospitali ya taifa ya Muhimbili, ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tuliangalia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele inaongozwa na habari inayosema Kinana akemea ahadi hewa, asema ahadi zisizotekelezeka husababisha migogoro kwa wananchi, ataka kabla ya uhamasishaji wananchi waelezwe utekelezaji wa ahadi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine anasema ushauri wa Dkt. Mpango Afrika, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Na nyingine inasema Rais Mwinyi azipa neno nchi za SADC, ni habari ikipamba bila shaka kutoka huko visiwani Zanzibar. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Hatuliangalia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema Yanga yapewa Tabora United kombe la FA na Simba yazidi kupandisha mzuka. Habari nyingine inasema hatua ya robo fainali ya kombe la FA itachezwa katika viwanja mbalimbali, na Palmer Haaland balaa vita ya mabao huko nchini England. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Haya, tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Rais Samia aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000 na mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi wezi. Ni habari ikitoka huko bungeni Dodoma. Na nyingine inasema Dkt. Mwinyi asema mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Nipashe, zikipamba na habari mbalimbali ukurasa huu wa mbele. Haya, sasa tuangalie Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema Pacome yuko fiti 100% kuitumikia Yanga. Gamondi kuamua Jumamosi, Azam FC nayo sasa yamtaka Mzize. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa nyuma gazeti Nipashe. Nyingine ikisema Simba yaipania Yanga Jumamosi, Na habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa nyuma, nyingine ikisema Bellingham alia na ubaguzi, ni habari kutoka huko nchini Hispania. Ni habari zilizoandikwa katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongoza na habari inayosema kongamano la SADC COPAC 2024, Dr. Mwinyi ahidi kuimarishwa taasisi za ufuatiliaji rasilimali za umma. Ni habari ikipamba kutoka huko Zanzibar, na nyingine ikisema polisi yashikilia 21 kwa tuhuma za uhalifu. Nyingine ikisema Dr. Samia kutunukiwa shahada ya udaktari huko nchini Uturuki. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Zanzibar Leo. Haya, gazeti Zanzibar Leo kwa upande wa habari za michezo na burudani, habari inaongoza inasema viongozi Simba wakutana kuijadili Yanga, Yanga na Tabora United, Azam FC na Namungo kombe la CRDB. Ni habari nyingine ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam, na nyingine ikisema wazee wa Yanga waihakikishia Simba kipigo. Ni habari zikipamba ukurasa huo nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo. Na mtazamaji wa INEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.